Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So CS Murkomen amepeana order ya shoot to kill anyone nearing police station.
Shikwa wanaenda wanarudi wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Unanipata? So hii order itakuwa na impact big sana. Juu CS akishasema kitu kama hii, like shoot anyone who nears police station, maybe kama ni protest ama nini. Unaona, so hii story inataka kukuwa diverted. So inataka ionekane like sasa ni terrorism imeanza in the country, the people sijui wanachoma ma police station, wanaua watu. Agenda main ilikuwa protest za justice. Unaona, agenda main ni Ruto must go. Agenda main, so wanataka kudivide from kunini, kutoka from hizo agenda walete agenda zao sasa za terrorism. Unaona, police station kuwa banned, mabunduki kuibwa. So ionekane ni kama Kenya kuna crisis kubwa, so au wajitoe kwa ngori. Unaona, but if ukimeet hizi nini za people, hizi requests za people, watu hawezi kuwa kwa streets. Watu walikuwa kwa streets kwa sababu justice haijaipatikana. Justice ya MP, MP akikufa justice inapatikana kesho. But for peaceful protesters it's one year, nothing has been done. Unaona, but ikikuwa ni mtu ako kwa government ama polisi, justice yake ni kesho. So hiyo ndio kitu Kenyans hawataki. So mtu akitoa hiyo order ya shoot to kill, hiyo ni kama ameanzisha war. Juu kumbuka hizi vitu zilifanyika bila order ya shoot to kill. Unaona? So you can imagine sasa protest ziki maybe zipangwe tena. Unaona? So you can imagine ile psyche yenye watu watakuwa nayo juu watakuwa washajua ni shoot to kill. So like watu watakuwa furious na watajipanga. So kitu CS Murkomen na Ruto, okay, niko sure hizo orders obvious amepewa from above. Unaona, kwa government ya Ruto huwezi kuja na your own orders kama hujaambiwa na mkuu. So inafaa wakuwe wa deal na the problems zenye Kenyans wanaitisha.